Managed.
Clement Masombo, KTN.
Kwa siku mbili mfululizo, wagonjwa wanaotegemea usafiri wa umma kufika hospitalini wameendelea kukumbwa na changamoto kubwa za usafiri, hali inayowaathiri wanapotafuta huduma za afya. Wengi wamelazimika kutembea umbali mrefu, huku wale wenye uwezo wakitafuta njia mbadala kama vile pikipiki ili kufika hospitalini. Anavyoripoti mwanahabari wetu Catherine Muraget katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi, idadi ya wagonjwa na wanaotembelea hospitali hiyo imeonekana kupungua ikilinganishwa na siku za kawaida zisizo za mgomo.
Katika lango la hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hali si ya kawaida. Idadi ya watu wanaoingia hospitalini humo ni ndogo tofauti na ilivyo kawaida. Katika stendi ya Kenyatta ambako magari ya shirika la KBS huegeshwa, ni gari moja pekee lililoonekana leo na halikuwa likitoa huduma. Maeneo ya mapumziko kwenye steji hii nayo yanaonekana kuwa na wagonjwa. Wengine wameketi huku wengine wakilala wakisubiri kupata usafiri wa kurejea nyumbani baada ya matibabu. James Nyaga anayesumbuliwa na mguu wake wa kulia alianza safari kutoka Babadogo saa 11 alfajiri ili kufika hospitalini. Amefanikiwa kupata matibabu, lakini sasa anakabiliwa na changamoto nyingine ya kurejea nyumbani kutokana na ukosefu wa usafiri.
Leo imekuwa shida sana kwangu kufika hapa sababu kutembea ni shida, na pia venye nimekuja nimekuwa sina finance mpaka ya mahali narudi, kwa sababu pikipiki siwezi panda, iko na bei ya juu.
Naye Derrick Ochieng, mkazi wa Embakasi, alianza safari yake saa 10 alfajiri, lakini hadi sasa hajapata huduma ya matibabu. Anasema ameambiwa daktari anayepaswa kumhudumia hajafika hospitalini kutokana na matatizo ya usafiri yaliyokuwa yakishuhudiwa awali.
Matibabu pia haijaisha, manake pia unaangalia some staffs pia wapo hospitali pia hawajaweza kufika, unapata mlango zingine bado zimefungwa.
Kwa Jeremiah Mwendo kutoka kaunti ya Machakos, hali ni hiyo hiyo. Amemleta mama yake katika hospitali ya Kenyatta kwa ajili ya upasuaji wa macho, lakini safari yao imekuwa ngumu kutokana na changamoto za usafiri wa umma.
Ilikuwa shida sana kufika hapa kwa sababu mahali ambapo kuja na 1 hour nishafika hapa, ilibidi nitoke saa 11 asubuhi na nimefika hapa kitu saa 2.
Sisi wagonjwa tunaona shida, umeandikiwa urudi kesho, na hiyo kesho hakuna gari. Sasa utarudije? Si utaumia hata ukupe.
Hii ndiyo hali iliyoshuhudiwa kabla ya mgomo kusitishwa maeneo mbalimbali nchini, ambapo wagonjwa wanaotegemea usafiri wa umma walikabiliwa na changamoto ya kufika hospitalini na kupata huduma muhimu za afya. Catherine Muraget, KTN, Nairobi.
Vifo, uharibifu wa mali, wizi na majeraha ndiyo taswira ya jinsi